Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kupenda nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole bana ameamua kurusha vijembe kwenda kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada Hamisa Mobetto na wanawake wengine wote ambao washa kufanya surgery. Kina Malaika Cute, kina Posh Queen na watu wengi ambao wote wanaofahamu wao washa kufanya surgery. Tanasha Donna Oketch bana ni miongoni mwa wadada ambao wanasifiwa kwamba wana shape nzuri, lakini shape lao ni la surgery pia. Lakini surgery ambayo alifanya Tanasha Donna Oketch unaambiwa ni surgery ambayo shape lake lilitengenezwa na likakaa mahali pake. Yaani shape la Tanasha Donna Oketch sio kwamba ni la kuungaunga, sio kubwa, yani kama vile mtoto yupo natural. Ndio maana kuna tofauti kati ya mtu ambaye ameishi nje ya nchi ya Afrika, ameishi nje ya Afrika, tofauti na wale watu ambao wewe kwenu ni humu humu tu Tanzania, na wewe kwenu ni hapa hapa tu Kenya, hujawahi kuishi hata Ulaya, alafu unataka kufanya surgery. Lazima ukifanya surgery na mtu wa Ulaya lazima mtofautiane tu. Tanasha Donna Oketch amewapiga gepu wenzake kwa sababu pia akaishi nje ya Afrika. Kwa hiyo ashaona watu wakifanya masajari wanakuwa vizuri. Kwa na kenyewe pia kakaamua kujitofautisha kwamba mimi bana sio wakuja, mimi sio Afrika tu, mimi nimechanganya mataifa. Kwa hiyo acha nionyeshe surgery jinsi ambavyo inakuaga. Surgery moja safi afu nakuwa kama vile ni la kwangu. Juma Lokole ameweza kupagawa, Juma Lokole ameweza kuchanganyikiwa. Lakini pia Juma Lokole ni kama vile ameamua kumwish birthday part na akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa namna hii, kwa sababu alikuwa hajamposti, ameamua kumposti akimsifia jinsi ambavyo ameumbika huyo mtoto. Juma Lokole ameweza kuposti picha hiyo ya mwanadada Tanasha Donna Oketch akiwa na shape kweli kweli, mtoto yuko vizuri, mtoto shape imekaa mara pake, unaambiwa hakuna wa kufanana na huyu mtoto. Mtu Juma Lokole ameposti picha na kaja kusema kwamba kwani hao wengine shape zao wanaendaga kutengenezea wapi? Kwani hao wengine shape zao wanaendaga kutengenezea wapi? Zinakera hata kuzitazama. Afu akacheka. Hebu waiteni waje kumuona Tanasha alivyo body kinanda, uchoki kumwangalia. Hebu nendeni mkawaambie waje waangalie shepu ya mrembo Tanasha Donna Oketch jinsi ambavyo ilivyo, yani body kinanda, halafu haichoshi kuiangalia. Kwamba wale wengine wote kina Zari the Boss Lady, kina Hamisa Mobetto, kina nani wote ambao washa kufanya surgery, wao wanaenda kufanyia surgery wapi? Mjoni muangalie Tanasha Donna Oketch ambavyo yeye amekamilika, jinsi ambavyo yuko perfect. Yani surgery yake imekaa mahara salama kabisa, yani hata kumwangalia hauchoki, unatamani kila wakati huo unamwangalia tu Tanasha Donna Oketch. Wewe akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba yani kuna ile ya Mna Love utasema kabeba Taifa Gas. Yani kiukweli mimi inanikelaga sana ile shape. Wengine sio unafanyaga surgery sehemu gani? Wasema aliweka na madimpo sasa hivi hayaonekani tena. Halafu anadai katoa tumbo na tako zito. Wasema kwamba da, yani kwa kweli Watanzania mna maneno. Kwa hiyo makalio ya Mna Love ni kama Taifa Gas, ila kwa kweli Watanzania mna maneno kweli kweli. Sema mbona la Mna Love liko pambe, punguzeni dhambi ndogo ndogo. Utasema furushi la wasema kwamba ni wabongo ndio walimfanya huyu dada akafanya surgery, na maana walimsema kweli kweli, walimsema sana, ikabidi aende akafanye surgery. Wasema kwamba na mimi ni namba moja. Wasema kwamba tuliandamana sana kwa kweli. Yake ilifanyiwa Kenya tena more than 2K Kenyan shilling. Huko Bongo ni kama million of months, but ukimwambia amefanyiwa surgery anakataa, na alikuwa hana kalio kabisa huyu mwanamke, tunamfahamu. Wasema wewe umeelewa alichokisema au umekurupuka tu? Kasema Bongo ndo wamesababisha mpaka akafanyiwa surgery, okay? Wasema kwamba haya sasa basi nipigeni parapanda tena, Zuchu naye aenda akafanye surgery. Kwani wewe unadhani kila mtu anataka makalio? Zuchu kalizika na alivyoumbwa na Mungu, hana makalio lakini amerizika hivyo hivyo. Acheni maneno ya kipuzi na shombo. Wasema kwamba kweli hata mimi usiniache. Jamaa wasema kwamba Kwa kweli shape ya Tanasha ni nzuri jamani kuliko mwanamke yeyote, yani ambaye amefanya surgery. Tanasha yuko vizuri, shape yake imekaa mahara pake. Wasema kweli kabisa, ili shape ya Tanasha iko oji kabisa, hakuna wa kupinga. Wasema kwamba amekutania, hana tumbo wala ziwa, kawaida yake ni mzuri tu. Huyo ametoa pesa nyingi, anaomba kupunguziwa kama hawa TZ. Wish her birthday, acha kuongea mambo ya kijinga Juma Lokole. Mtakie heri ya siku ya kuzaliwa tu. Nasema mwenye alimfanyia operation alimfanyia vizuri sana kwa kweli. Yaani hata mimi huwa nafurahia sana sajali yake, amependeza mno. Nasema kwani ukimtakia tu heri ya siku yake ya kuzaliwa Juma utapungukiwa nini mpaka utangaze shape yake? Tunajua umeamua kumuishi kwa namna hiyo, lakini ungesema tu happy birthday to you Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu tukinao Hamisa na Mna Love wamepigwa yale mafurushi alafu hayachezi. Shida ni za bei kubwa, za bei kubwa hawaendi, wanataka zile cheap, ndio maana mwisho siku wanakuwa na shape ya namna hiyo. Asema damn, utazani lake kabisa, the nyash is giving I say. Wasema kabisa Tanasha anatamanisha wengine wamekaa kama wabeba kuni. Asema birthday mam Adona, tunakupenda sana, nikajua unamwish kumbe au unamkebei. Sasa kama wewe Tanasha alikukoseaga nini jamani? Juma Lokole, hemu acha unafiki jamani, mtakie tu heri ya siku ya kuzaliwa kwanza, halafu hayo mambo mengine utakuja kuiongea. Asema Juma, kila nikikumbuka kuna siku ulimposti Tanasha ukaandika shape kama kabati, nguvu zinanisha wallahi. Wasema Juma Lokole ni mnafiki kweli kweli. Wasema kwa kweli katengenezewa na matumbi mbatu haswa, wengine wametengenezewa na Wachina, wao wenyewe hawana makalio, watawezaje kutengeneza makalio ya Tanasha Donna Oketch? Wasema kwamba vibwende hivyo ndugu yangu vya muda sana vina. Wasema Mna Love, Zari na Malaika zile hata ukiambiwa 50,000 asitatoa ng'o, bora nikabaki na flati yangu. Nimesahau na Nicole sasa hivi najuta, na vijuta kama kibibi kizee. Yaani ni kweli dimples za Mna zilienda wapi? Mtu anafanya saja alafu mwisho siku saja lenyewe inakuja kupotea. Huo si ni uchizi. Ya, ila kwa Tanasha kwa kweli alinyosha, yuko vizuri sana, amekamilika, yuko perfect kuliko hao wengine. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi nika subscribe na kila makingio unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu kwa wakati. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.